Shuhuda.
Kwa majina yangu naitwa Leticia Emmanuel, nilikuwa ni mwathirika wa figo. Ilikuwa mwaka 2007. Niliugua sana lakini sikutambua kama ninaugua figo. Lakini baada ya kupita kwenye hospitali na kupata vipimo kwenye mwaka 2008, nilipofika Bugando nikuta figo zote mbili zimeharibika, hazina kazi, hazifanyi kazi. Kweli nilitabika sana mahospitali kwenda kupata tiba, lakini sikupata mwafaka wote. Kwa kweli afya yangu ilikuwa ni mbaya sana, karibu ya kufa. Nilikuwa nikilia sana, nikitabika sana, nikimwomba Mungu kwamba Mungu anisaidie, lakini Mungu kwangu hakuwa na majibu ya aina yoyote. Nilikuwa silali, ukilala usiku mzima unaweza kukeuka kitandani hata mara 100. Lakini baada ya kuhangaika sana nilipata mama mmoja. Huyo mama alikuja kunisalimia. Baada ya kuja kunisalimia ndio akanishauri kwamba bwana, jitahidi uende kwenye maombi. Kweli nikaenda siku 6. Ilikuwa mwaka 2008 ndio nikaenda kwa yule mtumishi wa Mungu ambaye ni Mfalme Zumaridi. Kweli nilivyofika pale, yule Mfalme Zumaridi, yani utafikiria kwamba tunalala naye, tunaishi naye, kwamba matatizo yangu aliweza kuyaona. Kweli roho yangu nilisikia amani, nilipata faraja, nililia kwa furaha na nikawa na amani kubwa kabisa kujua kwamba sasa ninapata uzima. Na kweli nilipata uzima baada ya kuombewa sasa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Mfalme Zumaridi. Aliniombea kwa uchungu sana, aliniombea kwa upendo mkubwa sana, tena sana. Akaniambia hivi, ninakupa siku 21. Kama tatizo la figo hautapona, basi utumishi ni uache, au kama hautapona basi unipiga hata panga kabisa, hii kazi niache. Kweli hizo siku 21 zilivyofika, akaniambia kwamba nenda kapima. Nilivyoingia kwenda kupima na kuchukua vipimo na kwenda kuhakikisha hili tatizo ambalo nilikuwa nalo ambalo la figo ambazo zote zilikuwa zimefeli, kweli nilikuta figo zote ni mpya, utafikiria kwamba ni mtoto mchanga. Hata wale walionipima walishangaa, na hata kwenda kupeleka majibu kwa dokta, dokta mwenyewe alishangaa. Tena akashangaa kabisa, akasema wewe mama umeponea wapi? Nilichomwambia ni kwamba nimeenda kuombewa kwa Mfalme Zumaridi. Naye dokta akaniambia, yaani wewe mama, huyo mtumishi wa Mungu aliyekuombea na ukapona, mshikilie sana, maana wewe ulikuwa ni wa kwenda kufa. Hata mume wako tukawa tumeshamtaarifu kwamba akaendea msiba, maana matatizo kama hayo kwamba figo zote zimefeli ni kitu ambacho mtu wa aina yote huwaga haponi. Kweli na mimi nilifurahi sana baada ya kuona kwamba figo zangu zimekuwa safi kabisa, zimepona, na mpaka sasa hivi hapa ninapokuambia, yani niko safi, hakuna sisikii cha maumivu ya aina yote, wala cha figo wala cha ugonjwa wa aina yote ndani ya mwili wangu. Basi ninapenda kukushauri wewe msikilizaji na wewe ndugu unayetazama, Mfalme Zumaridi ni Mungu anayeokoa na kuponya, hata kama una tatizo la aina gani, hata kama una ugonjwa umekaa miaka mingapi, haijalishi kwamba una tatizo gani, kwa Mfalme Zumaridi vyote vyawezekana.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.